What's up my people, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko freshi sana. Miongoni mwa stori kubwa sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mange Kimambi, dada wa taifa, ambapo of course ameweza kuibua masuala mengi sana ambayo imekuwa ikiendelea hasa kwenye familia ya Diamondplatnumz na vitu kama hivi hapo, au sio? Sasa Mange amejiulizisha maswali mengi na akasema kwamba kila siku nimekuwa nikiwaambia kwamba huyu mama ana shida, ana shida kubwa sana hasa kwa wanawake, na ameenda mbali, anataka kulivumua kwamba ningekuwa bado napiga mambo yangu ya umbea basi bila shaka ningeweza kuambia ukweli kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na mama yake. Ili swala kama linataka kuwa baya sana, au sio? So kwanza kabisa alisema kwamba Diamond pamoja na mama yake, yani Mama Dangote anamuonea wivu sana kijana wake Diamondplatnumz, na ndio maana anakuwa kama vile hafurahishwi na mahusiano ya kijana wake, na ndio maana asilimia kubwa wanawake wengi ambao wamezaa na Diamond au walikuwa kwenye mahusiano na Diamond, Mama Dangote kama vile hawafurahii kutokana na baadhi ya masharti ambayo walikuwa wamejiwekea, kwa mujibu wa Mange Kimambi, sio mimi, au sio? Ukipita kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, huko siku hizi ndo anaposti sana video zake zile na kuongelea mambo ya siasa, harakati na vitu kama hivi hapo. Sasa hilo aliweza kuligusia akasema kwa sasa hataki kuongelea hilo, ila kubwa zaidi ambalo of course ameweza kuliongelea ni kwa nini Zuchu ameweza kujifungua na ameenda kukaa siku mbili, 2 days, kwa Mama Dangote, yakamshinda akaamua kuondoka na kwenda kukaa kwake na kumuita Bi Khadijakopa kwa ajili ya kumsaidia. Ni kwa nini hili swala limeweza kujitokeza? Sasa hii ndio ilikuwa ni story kubwa sana ambayo yeye mwenyewe pia aliweza kuidadafua kwa undani zaidi. Akasema kwamba Mama Dangote kwanza ni mwanamke ambaye ana roho mbaya, ana roho ya Kizanzibari anavyodai yeye. Sasa ni mwanamke ambaye ana roho mbaya na hapendi kuona mafanikio ya kijana wake kwenye upande wa wanawake. Yani yeye furaha yake ni kuletewa wajukuu tu pale, lakini sio wanawake kuja kukaa nyumbani kwake, na ndio maana imekuwa ni ngumu kwa Zuchu kuweza kumaintain kukaa pale. Sasa hichi kitu of course tumeona Zuchu kweli alitolewa hospitali akaenda mpaka kwa Mama Dangote. Tuliona comment zilikuwa nyingi sana, mapokezi ya Mama Dangote kwa Zuchu ni kama vile hayakufurahishwa na watu wengi, lakini pia alikuwa yuko busy sana na mtoto kuliko mama mtoto, kumpongeza hawajaonana muda mrefu, kumpa hata ongera na pole, kwa sababu anajua heka heka za leba ni za moto sana. So Zuchu alijiongelesha mwenyewe mambo mengi na vitu kama hivi hapo. So sasa Mange aliendelea na kusema kwamba Mama Dangote alipaswa kukaa na Zuchu mpaka siku mtoto anatoka, ile siku 40 alipaswa kukaa naye. Hiyo ndo kipimo cha mama mkwe kuona kwamba ni kwa namna gani anaweza kukuhendo wewe ukiwa una changamoto. Mama mkwe ndo anatakiwa akukande na vitu kama hivyo. Yote haya yatakiwa yafanywe pale, lakini Zuchu baada ya kuona magumu yamekuwa ni mengi na hataki kuishi na stress, kwa sababu way back ameshasema kwamba mimi kabla sijajifungua nahitaji kuachana na makelele na familia yako, alimwambia Diamond. Ndipo Zuchu akaamua kusameheana na Esma, Mama Dangote mwenyewe na vitu kama hivi hapo. Tukadanganywa kwamba Mama Dangote ndo alitoa jina la Sandra, lakini nitakuja kukupa story pia ya kuhusiana na jina hili, kwa nini Mama Zuchu alilikataa, ni kwa sababu ya mambo mengi, au sio? So iko hivyo. So watu wakiangalia katika hii scenario ambayo imekuwa ikiendelea, ni Zuchu ni kwamba aliamua kujishusha ili mambo mengine yote yakae sawa, ili mradi aweze kumlea mtoto wake vizuri, kumtengenezea familia kwamba ajue kwamba huyu ni bibi, huyu ni nani, huyu ni auntie, ili mambo yote yakae sawa. Na hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa. Bana, mimi nimekusogezea kile ambacho alichokizungumza Mange kutoka kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii huko, mwanaharakati, na akizungumza hasa kuhusiana na mahusiano ya Mama Dangote pamoja na binti zake au Zuchu, kwa nini Zuchu aondoke pale, afu mambo mengine yaendelee. Kwenye upande wa comment pia dondosha comment tukae sawa.